Mbingu ni utawala unaojitegemea. Mfumo wa Mungu wa kiutawala ni mfumo wa kifalme, sio mfumo wa kidemokrasia. Naenda taratibu ili iingie akilini mwako, maana usiponielewa sasa hivi utachanganyikiwa huko mbele. Mtu yeyote anayekuambia Mungu ni mwanademokrasia amepotosha, sio kweli. Usichanganye uhuru wa kuchagua na demokrasia. Mungu anakuambia nimekuruhusu chagua, lakini hiyo sio demokrasia. Demokrasia ni wengi wape. Hiyo ndio demokrasia. Na Mungu hana wengi wape, hapana. Mungu anatumia mfumo wa kiutawala unaitwa monarch. Monarch system ni mfumo wa kifalme ambapo anaingia madarakani sio kwa kupigiwa kura, bali kwa haki ya kuzaliwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Huwezi kusikia tunaletewa uchaguzi, jamani, sasa tunataka tupigie kura Mungu. Haendi kwa staili hiyo. Na huwezi kumsikia anakuambia katiba yangu ninaileta, tengenezeni kamati ndogo ndogo, muanze kuichambua, tujadiliane ni katiba ipi mtaikubali. Unasikia anatoa statement za kifalme, tunaziita monarch statement. Kwenye Kutoka 20:1 ni monarch statement. Mungu akasema maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila. Hiyo ni monarch statement, sio democratic statement. Hallelujah. Kwenye mahubiri haya ninawaruhusu, msije mkachukulia kama mahubiri mengine ambayo unaambiwa uruhusiwi kusema. Hapa nakuruhusu. Ukiona sehemu nimekuacha na kuruhusu, simama, nyosha mkono, sema hapo umeniacha, rudia. Sitaki nikuache, maana bila kuelewa hili utajikuta wewe ni mtu mwenye dini lakini sio Mkristo. Na vitu viwili hivi havipelekani. Watu wenye dini ni wengi kabisa, lakini Wakristo ni wachache. Ndio maana usiku unaweza ukasikia bundi analia, unaanza kuchoma chumvi na wakati una Biblia ndani. Ndio maana kuna wakati umeomba, umekesha usiku kucha, unaomba, unaomba, hulali usingizi, wakati ni maombi ambayo yalitaka sekunde 3 upumzike, na bado mambo yangetokea tu, kwa sababu uelewi mfumo wa Mungu wa kiutawala. Mungu ni mfalme, Mungu sio rais. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza vizuri. Mungu anapoitengeneza dunia na kuweka mtu, Mungu anatengeneza koloni lake. Nimesema anatengeneza nini? Koloni lake. Unapoona leo hii katika Tanzania tunatumia Kiswahili kama lugha ya kwanza na tunatumia Kiingereza kama lugha ya pili. Kiingereza ni matokeo ya mkoloni aliyetukoloni. Ukikoloni mahali unahamisha tamaduni ya nchi husika na kuipeleka kwenye koloni lako. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa punga mkono nirudie. Safi kabisa. Nchi moja ikitawala nchi nyingine inahamisha utamaduni wake na kuipeleka kwenye nchi inayoitawala. Kwa hiyo Mwingereza aliutawala sisi, akatuletea tamaduni za Uingereza zikaja hapa. Kwa asili wa Afrika hatuvai koti na tai, sio utamaduni wetu. Koti na tai tumetoa Ulaya. Ndio maana tuliamini mtu akijua Kiingereza ana akili. Mungu anisaidie, najaribu kutumia Kiingereza pale ambapo nataka kuelewesha, lakini ninakereka na mtu ambaye anatumia Kiswahili na Kiingereza asilimia 50 kwa 50. Of course, unajua jinsi mambo yalivyo, inabidi uende deep kidogo ili watu waweze kuelewa, kwa sababu unajua sometimes watu wengine usipoenda critically hawezi kukuelewa kabisa, maana lazima wa convince.
La saba umeshamuelewesha hapo? Nisikilize nikwambie, hata kama una elimu kiasi gani, kama umeshindwa kushusha elimu yako mlengwa akaielewa, hujaelimika. Maana of course zako nyingi na construction nyingi, unaelewa wewe, yeye haelewi. Umemsaidia nini? Mungu atusaidie sana. Sasa usipoelewa ya kwamba Mungu ametengeneza koloni lake, kwa hiyo kinachofanyika hapa ni nini? Ni kuhamisha tamaduni za mbinguni ziletwe duniani. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio lengo, ndio target. Sasa tumeishia kugombana kwenye makanisa kwa sababu ya mfumo wa mtu fulani, kwa kuwa hata utawala wa Mungu wenyewe hatujui. Hatujui Mungu anafanyaje kazi. Sikiliza. Mfumo wa Mungu una utawala wake. Katika shule zetu hizi za sekondari na shule ya msingi, nadhani tuna walimu wako hapa. Kama kuna walimu wanyoshe mikono. Aha. Kuna somo linaitwa uraia. Au limeondolewa? Lipo. Katika lugha, katika darasa la katika sekondari tunaita civics. Si ndio maana yake? Lengo la somo la uraia ni nini? Ni kuwafundisha watoto wetu mfumo wa nchi yetu jinsi ilivyo. Si ndio maana yake? Naongea na watu au na binadamu? Si ndio lengo lake hilo jamani? Ni kuwaelewesha watoto wetu wajue kwamba kuna rais, kuna makamu wa rais, si ndio hivyo eh? Alafu kuna waziri. Watu wanajua sana mifumo ya dunia lakini hawajui mfumo wa Mungu. Nikikwambia kwamba hata malaika wanaotuhudumia wamegawanyika kwa vyeo, utanielewa? Ngoja nidadavue kidogo. Malaika hawalingani nguvu, hawalingani cheo. Ila wote ni malaika. Habari ya asubuhi na ya mchana. Nenda kaangalie kwenye Ufunuo, anaeleza vizuri kabisa, anasema nami nikamsikia malaika mkuu akisema. Ina maana pamewekwa sifa ya mkuu. Ina maana kuna mwingine sio? Yaani kuna malaika mkuu, kuna malaika, alafu kuna malaika mdogo. Unapoona wizara, tunakuwa na wizara mbalimbali hapa duniani, zote hizo wameiga kwa Mungu. Mungu ndiye wa kwanza kuwa na wizara. Na kwa taarifa yako, katika ufalme wa Mungu kuna wizara ya maji. Shida mpaka nikupe fungu ndipo utanielewa. Kwa muda wako nenda kaangalie kwenye kitabu cha Ufunuo, angalia mapigo 7. Katika mapigo 7 kuna pigo moja linapigwa kwenye maji. Naongea na watu na binadamu. Kuna pigo moja linapigwa kwenye nini? Kwenye maji. Maji yakawa na rangi gani? Damu. Anasema nabii, nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kwa hiyo kuna malaika kitengo chake ni nini? Nyie mkilia maji hakuna. Yeye yuko busy kuhakikisha mnapata maji. Haleluya. Mmeanza kunielewa sasa. Naona tunaanza kuelewana elewana. Kuna malaika yeye ni mkunga. Yeye anahusika na kuzalisha watoto. Na unasikia mama anasema jamani jamani, nikashikwa na uchungu wakati natoka tu pale nje, yani bahati bodaboda ikaja. Bodaboda akanichukua, uchungu ukanizidi, ikabidi nishushe pembeni, nikashindwa cha kufanya. Mungu jalia tu. Kuna wamama wawili wakaja wakaleta kanga wakazitanda pale pale, nikajifungua mtoto. Kwa hiyo ukamuitaje? Nikamuita Nanzia. Hebu nisikilize kidogo. Hakuna bahati. Malaika mkunga alikuwa ana monitor hatua zote. Ndiye aliyechunga kuanzia kwanza, akasema aha, atazidiwa hapa. Akasababisha mtu fulani mwenye bodaboda akakosa mteja. Haleluya. Wewe unasema tu bahati ikatokea mwenye bodaboda akaja na hana mtu. Hakuna bahati kwenye ufalme wa Mungu. Kila kitu kimepangiliwa. Haleluya. Hey. Mtu amekaa hapa anasema yani nilivyokuja tu kwenye mahubiri, ni wakati napita pita tu hapo barabarani nikasikia watu wanahubiri, nikasema ngoja niingie nikae. Hakuna nikasema, uliongozwa.